Karibu tena kwenye chaneli yetu pendwa, chaneli nzuri ya Manukato ya Sifa ambayo inakupa wasaa mzuri wa kupata neno la Mungu na kujifunza maandiko matakatifu ya Mungu. Kabla tujaenda mbali, tafadhali subscribe hapo, comment, like na kushare chaneli yetu ili tupate nguvu ya kukusogezea matukio mengine zaidi. Leo tutakwenda kuzungumzia moja kwa moja matukio mazito ya siku za mwisho. Nyakati za Biblia, wanafunzi wa Yesu walimjia Yesu kwa shauku kubwa na kutaka awaambie dalili za kuja kwake na nini dalili za mwisho wa dunia. Yesu Kristo akajibu haya ambayo leo tunajadili, na Yesu pia akaeleza dalili zifuatazo. Watatokea watu wakisema mimi ni Kristo. Wajiitao makristo wengi mno duniani wamedanganya wengi, na watu wengi wameangamizwa na hao wajiitao Kristo. Hiyo ni dalili miongoni mwa dalili ambazo Yesu amezisema katika kitabu cha Biblia kwenye Mathayo sura 24 mstari wa 5. Pia Yesu akasema mtasikia taarifa za vita, njaa za kutisha na matetemeko ya nchi. Mathayo sura 24 mstari wa 6 mpaka wa 8. Yesu anatupa taarifa kuhusu vita vitakavyotokea duniani na njaa isiyoelezeka katika dunia. Ni kweli njaa duniani zimetokea kwa namna za kutisha, kwa mfano Ethiopia, Somalia na Tanzania mwaka 1978. Matetemeko ya nchi yametokea duniani hata ikafikia watu wakafa malaki kwa malaki. Mfano tetemeko la Haiti, tetemeko kama tsunami chini ya bahari na matetemeko ya kila namna duniani yametokea. Hayo yote Kristo alikwisha kusema kuhusu. Pia ufalme kupigana na ufalme, taifa na taifa. Haya yote yametabiriwa katika kitabu cha Mathayo sura 25 mstari wa 22 hadi 23. Yesu alizungumzia kwa habari ya vita na taarifa za ufalme kwa ufalme kupigana, na tumeona vita nyingi sana katika ulimwengu huu ambazo zimepiganwa toka vita ya kwanza, ya pili ya dunia na baadhi ya vita inayoendelea huko Mashariki ya Kati, kati ya nchi ya Israeli, Irani na Pakistani. Tunaona bado vita vinaendelea. Pia Yesu alitoa ishara nyingine ya kuja kwake na kusema kwamba watakatifu kuchukiwa na kuuawa, yaani wale wanaomwamini Yesu Kristo. Mathayo sura 24 mstari wa 9 hadi wa 11. Watakatifu wamepitia katika ziki za kila namna toka kanisa la kwanza, wakina Paulo, wakina Sila, wakina Petro, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 16:16 hadi 24. Biblia inaonyesha jinsi ambavyo kanisa la kwanza na watumishi wa Mungu wakina Petro, wakina Paulo walivyopitia ziki kubwa, wakina Stefano wakapigwa mawe mpaka kufa. Biblia inatuonyesha namna wakina Petro walivyosulubiwa msalabani. Kwa hiyo hivyo vyote ni vielelezo na ishara ambazo Yesu alizungumza kwamba nyakati za mwisho hizo ni mojawapo ya dalili mtakazoziona mjue kwamba mimi nipo mlangoni. Kuongezeka kwa maasi na upendo wa wengi kupoa. Mathayo sura 24 mstari wa 12 hadi wa 13. Tunaona duniani maasi makubwa yameongezeka. Maasi yanayozungumziwa hasa kwenye maandiko ni ya ulawiti na uasherati, ni mambo ambayo yanaendelea kwa kasi katika dunia sasa. Tunaona mahali imefika wanaume kwa wanaume wanaoana, wanawake kwa wanawake wanaoana. Hiyo ni mojawapo ya maasi ambayo yalisababisha kipindi cha Agano la Kale Mungu akaikumba dunia kwa gharika, ni kwa sababu ya hayo hayo maasi yaliyokuwepo. Pia tunaona hata kipindi cha Sodoma na Gomora Mungu akaichoma kwa moto. Kwa hiyo ndugu yangu, hizi ni dalili ambazo Yesu alizitaja, lakini leo wapo hata wachungaji wazinzi kwa namna ya kutisha. Upendo wao kwa Yesu sio tu umepoa, lakini umekwisha kabisa. Bwana asiwe midomoni, lakini moyoni hamna kitu. Lakini kwa habari ya mwisho watakatifu wanaoteseka, Yesu amesema mwenye kuvumilia mpaka mwisho kuyakabili mateso haya, ikibidi atakufa, huyo ndiye atakayeokoka, yaani huyo ndiye atakayeshinda kuingia katika ufalme wa Mungu. Ufunuo 2:10. Pia Biblia ikasema Injili itahubiriwa ulimwenguni kote. Pia hizi ni ishara ambazo Yesu alizisema nyakati hizi za mwisho. Watu wengi wanadanganyika sana, wanatenda dhambi za kila namna wakitegemea kuwa Yesu hawezi kurudi sasa hivi, kwa kuwa wanajua hadi mpaka Injili ihubiriwe ulimwenguni kote. Ni vyema katika nyakati za kanisa la kwanza, Mathayo 17:6. Kwa hiyo Yesu anasema kurudi wakati wote, na taarifa sahihi kuhusu Injili zinasema kuwa tangu mwaka 2000 na hata kabla ya hapo Injili imezagaa kila kona ya dunia. Kwa hiyo Yesu wakati wote yuko mlangoni. Tubu leo dhambi zako ndugu yangu, usije ukaachwa ukatupwa jehanamu ya moto milele na milele. Asomaye na afahamu.
Baada ya dalili hizo nyingine kadha wa kadha, ndipo litakapofuata tukio zito na la kutisha ambalo litaogofya ulimwengu wote, na tukio hili liko mbioni kutokea na ina.